Ni nani utaendelea kutembea naye safari pamo? Kwa sababu ngemi zinauma na wapi?
Amosh
Ukiangalia hivi ufanye abracadabra, fanya hivi, toss the coin, ikitoka pande ya mbele jua ni nani, ikitoka si, toikaga tene Simba kana Nyata, ikitoka Simba jua ni nani, ikitoka Nyata jua ni na ndio na sisi tukitembea huku toka Kinyaga tanogo yake Azimio.
ya ajabu inawezekana.
Asanteni sana.
Asante sana Waithera. Your Excellency, unajua sasa hawa wamekuwa na kazi ngumu. Tuko na chama yetu ya Jubilee na hawa ni mashujaa vile wameambiwa, kwa sababu they are soldiers, very good soldiers wa Jubilee. Na tumepata ODM mmoja hapa, huyo senator. Tumpigie hata yeye makofi. No andũ magĩthiĩ thabarĩ, watu wakienda safari, kama mnataka kwenda Amerika, si kwanza kuna ile gari inakufikisha airport. Ile gari inatupeleka kwa meza ya national inaitwa juu. Hapa Murang'a ndio dominant. Sawa sawa. Lakini sasa tukifika pale lazima we make sure that we deliver the majority of the seats in the county assembly so that the governor can also be able to work, who is a Jubilee governor. Sawa sawa. As we go to the national level, na hapo ndio tumefika hapo, tunaingia ndege inaitwa Azimio. So we must also commit ourselves as we look for our votes in Jubilee that we must also deliver majority of MPs in the National Assembly and senators at the Senate. Hiyo tumeelewana vizuri? So kazi lazima tutaifanya sasa. Tuhakikishe ya kwamba hata pale tukienda Jubilee, we have several members of parliament as Jubilee members. We also have senators kule kwa Senate. Tusiende tena baba kuwe ako na kiti na hana jeshi. Na unajua nyinyi you are the brave ones. Unajua wale wengine tulichaguliwa nao na kina Kimari walienda wakauza bunduki magituika tukunia na kunda ngutume magithie na kuria mathire. Nĩtiguo gwathire. The brave ones, if you see the members, even yourself that you're in Jubilee and you are in Azimio, count yourself in the history of Kenya, you will be known as a person who is not a coward, as a person who is not a sellout, as a person also who respects your leader. Tuinaga mutongoria umaga nako. Sasa watu wameleta madharau, hata tukienda mazishi kusindikisha our third president, wanakuja kuleta sarakasi kwa mazishi. Seriously. Hao watu wakishika hii serikali kama wako number 2, na mumeona the way they are speaking, what about if they are there? Nyinyi watawafanyia nini? So you better be very careful and also talk to our people and tell them, on Baba's hands we are safe. With Baba we are safe. Na kutakuwa na continuity. Baba, tuna projects nyingi sana including the Mau Mau, na projects nyingi zinaendelea Murang'a County na tungetaka ziendelee. But you know, as history has it, hata wale walikuwa huko the miaka ya ule mtu ambaye aliharibu economy yetu, wale walikuwa karibu sana ndio walimalizwa wa kwanza. So even wale wetu ambao wanafikiri wakionyeshana madharau kwa mkubwa wetu ati wako safe, tell them they be careful. Ukiona cha mwenzako chinyanyolewa hata chako kitie tigwa guthiaga. Your Excellency, as I recognize the people from other regions who have accompanied you, we have one gentleman who is in the matatu sector and he has whispered to me. Unajua tujaona magari mengi sana branding ikifanywa Baba na Azimio, na tunataka sasa poster zetu na kila kitu ndio tuweke ma billboard mohoro bishathaka, tutapanga all our candidates picha mzuri mzuri, tuweke billboard, tuweke nini, tukae smart, ndio sasa tuchafue ground, si ndio? Na wale ambao mko na marafiki, I know myself and Raphael Tuju and our chairman Derito were having that conversation. We are going to see how we can have a central branding area. Kama uko na gari yako ama marafiki wako ambao wangetaka sana kubrand magari, instead waende hiyo cost, tusimamie kama Azimio, we brand all the vehicles ndio kuwe kuna Azimio kwa ground. So we are going to do that and we are working on it. But most important, kuna matatu sector. And the person in charge of matatu hapa Murang'a kwetu, na amesema they have a good network in the entire Republic of Kenya and they want to commit to you that they'll brand their matatu without pay, ili wakusupport na wahakikishe Azimio imeingia. Na si ni vizuri nipatie huyu mtu 1 minute tu akaseme, nisiambiwe wewe Sabina umekuja tu kusashidia. 1 minute aseme jina yake na afanye commitment ya matatu sector.
Okay, Azimio. Okay, kwa majina naitwa Albert Karagacha. Mi ni National Coordinator Matatu Owners Association.
Na tutafanya kazi na baba Kenya mzima, not Murang'a peke yake. Murang'a tuko na 27 SACCOs zile zita brand, na Kenya mzima we will make sure that tuko pamoja na tufanye kazi tukiwa kitu kimoja. Watu wa matatu tuko na shida, na shida yetu ni moja. Drivers tungependa tukuwe na ile training so that accident ziweze kuenda chini, na tungependa tushirikiane na National Youth Service so that itusaidie kutrain madereva wetu na tuone madereva wote wamekuwa trained, and we are ready to sign an MOU ya hiyo training so that kila mtu ule ako kwa matatu apitie kwa hiyo training ndio iweze kutusaidia. Kitu ingine baba ni mambo ya insurance. Tungekuomba, kuna kitu inaitwa two check system whereby huko kwa parliament tungeomba ma MPs watusaidie, kwa sababu hiyo kitu inanyanyasa wale victim wa accident, whereby unapata lawyers wamechukua pesa na mwenye amepata ajali anabaki maskini. Tuone vile tutasaidiana, tusaidie wale watu wanabaki bila kulipwa na lawyer wanachukua hizo pesa. Na tuko nyuma yako na tutashirikiana na tutafanya branding kwa matatu zote Kenya mzima. Asante.
Thank you, thank you very much. Mpigeni makofi mazuri. And I know Mheshimiwa Kimari, you are also an expert in insurance. Mkae na huyo mzee kwa sababu manifesto ya baba is people's manifesto. Akija akisikiza sasa hiyo ataweka hati pia hiyo ya training so that we have a manifesto that comes from you na ndio atafanya delivery. Your Excellency, allow me to recognize other leaders who are here ambao wametembea na yeye. Si mnajua Kamau wa Raila ni mgeni kwenyu, Kamau kama wiki uguo. One, huyo ndio Kamau wa baba. Na alisema kama baba alikuwa anakula watu yeye angekuwa ameisha, lakini amekuwa rafiki yake wa karibu. Tumpigie Kamau makofi. A very big supporter. Tuko na mheshimiwa anaitwa Gikandi, anasimama na Kenya kule Mathira Magithomo. Tumpigie makofi mazuri. Tuna mheshimiwa mwingine ametoka Tetu anaitwa Githinji. Tumpigie makofi mazuri. Tumekuwa na yeye na baba na tumetembea kutoka Nyeri tukaenda Laikipia jana, tukaenda Kirinyaga, tumeenda Kiambu na leo ako Murang'a. Tumpigie makofi. And by the way, he was also a candidate. So he is a good example. He was a candidate, he didn't get the certificate. He has committed himself. He didn't wait atakuambiwa. Amesema yeye atasaidia baba nationally. Tumpigie makofi. So even to the candidates here, you can see ukijitolea maneno itakuwa mzuri. I also want to recognize Mheshimiwa Kajwang. Hebu tumpigie makofi mazuri. Aya, I think ningekupatia mic uwaonyeshe. Unajua tujazoea hiyo. Umesikiaje baba de? Hebu repeat again. Repeat again. Hey. Very good. Asante mheshimiwa na karibu sana. Pia tuna mheshimiwa, nilikuwa nimerecognize Senator Kibiru ambaye ni wa host na ni tulikuwa kwa Kirinyaga jana na wakatukaribisha vizuri sana. Tupigie makofi. Na pia ni incoming governor wa Kirinyaga County. Tuko na Deputy Governor Nyeri na pia upcoming ambassador, Madam Ambassador Diplomat, na yeye ndio pia chair wetu, simama bado, wa Azimio katika Kenya mzima. Tumpigie makofi. She's our chair for the ladies. Na sijui microphone ilienda wapi juu angeambia wamama one word. Hiyo yako ni hiyo nimesneak. Hiyo nimesneak yako haraka haraka 1 minute.
Asante, asante, thank you very much, my sister. Andũ a Murang'a mũrĩega. Your Excellency, the incoming President of the Republic of Kenya, undoubtedly Raila Amolo Odinga. Na andũ aitũ a Murang'a, mũrĩ o wega? Nĩguo ngeithia ũguo menye ngeithi icio nĩ ciakinya. Niĩ nũgamĩte haha ngĩaria on behalf of andũ a Nyĩrĩ, ndĩmwĩre twĩna kĩeha kĩnene mũno. Tũrarĩ na kawendo karatigarĩte kanini gaka tira kũmwĩta kĩmũndũ no kai mũndũ ũrĩa ũngĩ wa yellow, no rĩrĩa tũronire atĩ nĩma nĩma mũthenya ũrĩa twĩna maithori, mũthenya ũrĩa tũrahurũkia mwana witũ Kibaki, nĩ mũthenya wake wa gũka gũcangiria na gũka gũkenerera gĩkuũ, nĩ tũronire hau hatirĩ mũrata.
Ithe tiguo? Ithe inyuĩ nĩ mũronire ũguo? Hau he mũrata. Mũndũ ũrĩa rĩrĩa wĩna maithori, mũthuri augaga akufae kwa dhiki ni rafiki. Na sisi tunataka kusema hivi, tumejua rafiki yetu ni nani. Kwa sababu sisi kama watu wa Nyeri, ile siku tulikuwa tunalia, yule mtu alikuja kuomboleza na sisi kwenda mpaka kwa nyumba ya marehemu Kibaki alikuwa Raila Amolo Odinga. Not only has he done that, he has walked a long journey with the Honorable Kibaki. Akasema Kibaki tosha. Si mlisikia? Kama amesema Kibaki tosha, nyinyi mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? Niwaambie, let me tell you. Unaona, the other side, there is a very big difference between our campaign na kule kwingine, especially for the women. Kule kwingine baba, sijui kama mmeona hiyo maneno, atumia. Kule kwingine mwanamke akiitwa, music inachezwa, akerwa hiurie. Eh? Eh? Hello? Hello? Akakehiurie. Sijui kama kura upatikana mama akiji, you know? We want respect and dignity for the women of this nation. And you are on the right side of politics because this side of politics is respectful of the woman of Kenya. Na ndio maana sisi kama wanawake tumesema if you are an indignified woman, tunakuelekeza ile side, hata kura yako hatuitaki. Because our side, we are about safeguarding the dignity of women in this country so that even our children grow knowing that in fact you can be a dignified woman and still be a leader of these nations. Isn't it true? Na niwaambie, the last thing. In Baba's side, it's not just about respecting women. We actually have policies and strategies to make sure that that dignity is restored even from home. We have programs about ensuring that every homestead will have water. Harĩ ithuĩ atumia, reke ndĩmwĩre, mũtumia nĩ maĩ, kana tiguo Sabina? Mũtumia acio nginya ithuĩ tũrĩ macinani, mũtumia nĩ maĩ. Rĩrĩa ũmĩkĩte sure atĩ mũtumia o wothe ena maĩ gwake, you have dignified that home. Isitoshe, we have programs about women who are single parents. Atumia single mother tani guoko igũrũ. Hello. Atumia single mother. Mũndũ ũĩ single mother guoko igũrũ. Athuri mũtiũĩ single mothers. Tuko na mpango ya single mothers na tuko na mpango ya widows. Because these are also marginalized sections of our society. Si ndio? These are people who need to be looked at by the government and they need to be put into an empowerment program. Nikimalizia, the last one. Have you ever heard of a social protection program? Hiyo ni kitu hata hii jina hatujaisikia baba kwa hii nchi. From since 1963, Kenya has never looked at the needy of the neediest. Yule yani mũndũ ũrĩa ndarĩ na nĩ mandarĩ na tamaka mandarĩ. Mũndũ ũcio akoragwo ha thĩinĩ wa thirikari-inĩ. For the first time in Raila Amolo's government, we will have a program. Mũndũ ũcio akamĩkagwo sure arĩthiaga gakanya kanya at the end of the month akagĩa na mbeca 1 2 3 4 6,000 shillings per month. Tiahũrĩrwo rũhĩ. So this, that is ako maũndũ macio mwĩragwo anga bottom ithiĩ na kũrĩ. Those are the bottom of the society. Instead of telling them to do manyonyo anga bottom ithiĩ igũrũ rĩ, Baba is saying we will empower them with a sustainable program. Na mũtikathikĩrĩrie mwerwo mbeca icio itirĩ kuo, mũkameraga nĩ tũĩ kũrĩa ithiaga tondũ ithiaga mĩhuko-inĩ yanyu. Baba ni engineer, ataziba hiyo mifereji mmetoboa na pesa itapatikana ya fukara. Asanteni sana.
Thank you, thank you very much. Unajua akiwa chair lazima ningempatia nafasi. Na naona vile wamama wako passionate na baba, eh? Yeah, because we know he'll take care of our children and our generation. Nataka kurecognize, mtaniruhusu, baba amesema ile time anataka Mheshimiwa Kimunya kutoka kule Kibibiri. Niko kama wiki uguo. Na Kibibiri siku hizi, this time anasema Kimunya must come. Nijo ni kwarĩtie Kiambu muno. Chairman Nderitu, muhure irohe rwega, ni gavana wa Laikipia na ni chairman wangu. Mtagawanya 2 minutes na Peter kwa sababu Peter sasa ako home. 1 point only. Ndio tugawanye 1 minute na Peter kwa sababu Peter ako home. Sasa ndio kinyamenye kuria kurara.
His Excellency the Fifth, all protocols observed. Andũ a Murang'a mũrĩega? Ngwenda kũmũria kĩũria kĩmwe. Mũturi ekaga atĩa? Ĩ gĩthĩnji?
Kutheja.
Ĩ mũrĩithi? Ĩ wacira ka macira? Nĩ ũndũ kĩ Mũgĩkũyũ nĩ etĩaga na wĩra wake? Githĩ tiguo? Rĩu niĩ ngũmũria atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ aya, o mbere-inĩ ya Ngai rĩ, tũkũreka mũndũ Oke kwĩra ciana citũ atĩ nĩ agiĩki, atĩ nĩ andũ a kamarĩ. Kwanja kiugo kĩu na hau thĩinĩ harĩ ũndũ ũngĩ kiugaga, prostitute, ndiũĩ kendige hau. Ta wĩcirie point ĩyo atĩ mũndũ ũmwe ona kũu oke ahenie ciana citũ aciroretie irima. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Ke ngĩkinyie hau nĩgetha PK nake auge kaũndũ nĩgetha tũthiĩ kwĩ baba. Asante sana. Thank you very much indeed.
Okay. 1 minute, PK, please. You know there's a gentleman who has come from where that other person has come from. Na nĩ wega mũhe ũhoro wa mũndũ ũcio, mwĩiguĩre. Ambassador Tarus, please, 1 minute. Mpigieni makofi ndio awaongeleshe na msikie.
Chamgei tugul. Okay, Your Excellency.